Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kiungo wa kimataifa kutokea katika nchi ya Burkina Faso, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona aliweza kuwa mwiba kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika akiitumikia klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Stephane Aziz Ki. Fahamike Stephane Aziz Ki ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili na moja ya klabu kubwa nchini Tanzania. Ifahamike kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya zamani ya Aziz Ki, ASEC Mimosas, wameweza kulithibitisha hilo kwamba mchezaji huyu fundi ameweza kuondoka katika klabu hiyo na kuwasili katika nchi ya Tanzania, na wameweza kumpa baraka zote kuelekea katika klabu yake mpya hiyo ambayo haijatakwa kuwekwa wazi ambayo atakwenda kuitumia. Lakini hapa ndani ya Top 5 Media utakwenda kujua ni klabu ipi ambayo imeweza kumsajili Stephane Aziz Ki, ambapo ni vilabu vitatu vinavyohusishwa kumsajili mchezaji huyu, tukianzia Azam, Simba pamoja na Yanga Sports Club. Stephane Aziz Ki ni kiungo mshambuliaji wa kimataifa ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuaga uwanjani. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kunako michuano ya kombe la shirikisho akiitumikia ASEC Mimosas katika ile role ama katika upande ule wa namba 10, na ameweza kuscore magoli 4 na kutoa asisti moja katika michezo 6 ambayo alifanikiwa kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mchezaji hatari ambaye amehusika katika magoli 5 kunako michezo 6, na mchezaji ambaye pia alishia kucheza soka la kulipwa kunako klabu ya soka ya Rayo Vallecano ya nchini Spain. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni wa kuchungwa na mwenye uwezo mkubwa sana. Sasa turudi kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas, wameweza kulithibitisha hilo kwamba ndani ya misimu miwili mchezaji huyu aliweza kuhudumu, sasa ameweza kuondoka. Kupitia ASEC Mimosas wameweza kusema hivi: "Arrived at the end of the contract after two beautiful season crowned with two champions title of the Ivory Coast with the ASEC Mimosas. Ki Stephane Aziz leaves the yellow and black club. Thank you Azizi." Ujumbe huu ukiwa una maana kwamba umefika mwisho wa mkataba baada ya misimu miwili ya kupendeza tuliotoa mataji mawili ya ubingwa wa Ivory Coast na akiwa na ASEC Mimosas. Ki Stephane Aziz anaondoka kwenye klabu yetu ya rangi ya njano na nyeusi. Asante sana Aziz Ki. Huu ni ujumbe kutoka katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas wakithibitisha kwamba mchezaji Stephane Aziz Ki pamoja na wao wameweza kumalizana mkataba na mchezaji huyu ameweza kuondoka. Sasa habari zilizopo ni kwamba Stephane Aziz Ki ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania, na mara baada ya mchezaji huyu kuwasili anakwenda kukamilisha usajili kwa moja ya klabu kubwa hapa tukienda kuiongelea Yanga Sports Club. Ifahamike Yanga Sports Club ndiyo klabu ambayo imekamilisha usajili wa mchezaji huyu Stephane Aziz Ki, licha ya kuwa na taarifa zikidai kwamba Simba ilihusika kuitaka saini ya mchezaji huyu, basi kwa upande wa Yanga wameweza kuishinda vita hii kwa kuweka dau kubwa. Unavyoambiwa Yanga wameweza kumlipa fedha milioni 560 fedha taslim na kuinasa saini ya Stephane Aziz Ki raia huyu. Vile vile mchezaji raia wa Burkina Faso hapa tukienda kumwongelea Yacouba Songne, naye pia alihusika kukamilisha dili la mchezaji huyu kuhakikisha kwamba anajiunga na miamba hii ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini mara baada ya Stephane Aziz Ki kuwasili katika nchi ya Tanzania, kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba ndiyo amekuja Tanzania kukamilisha usajili na moja ya klabu kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakwenda kufahamu ni klabu gani hiyo ambayo imekamilisha usajili wa mchezaji. Lakini ndio hivyo, Stephane Aziz Ki ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wake na moja ya klabu kubwa ikiwa ni Yanga ndiyo inayotajwa kuwa mstari wa mbele kwenye kunaisa sahihi ya mchezaji huyu. Nenda eneo la comment ka comment, je, Aziz Ki akicheza Yanga, Azam ama Simba ni wapi ambapo atashine zaidi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.